Ujambo na karibu mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, karibu kwenye pindi lako pendwa kabisa la Jamaa Sports ambalo nakuwa nami John Michael Station, winga kishandu ambaye anateleza kwa spidi na kasi kubwa sana, wengine wanapenda kuniita winga mwenye mabawa. Kwenye Jamaa Sports leo kuna vitu vingi tumekuandalia, lakini pia tutazungumzia juu ya mpambano wa bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo ambaye atapepetana na bondia Mwingereza Liam Smith, wanamuita B5. Ukiangalia hapa wanataka kushabiana katika upande wa mapambano, lakini pia Liam Smith anaonekana ni mkongwe kwenye upande wa masumbwi. Kwa hiyo kwa ushauri tu wa moja kwa moja kabla tujaenda kuzungumzia yale ambayo tunakwenda kuzungumzia, inabidi Hassan Mwakinyo aweze kuwa makini kwa sababu Liam Smith anaonekana ni mkongwe zaidi yake yeye. Tukienda moja kwa moja kwenye mapambano ambayo Hassan Mwakinyo mpaka sasa hivi ameweza kupambana, si mapambano machache lakini mapambano mengi, mapambano 22 akiwa na ameshinda mapambano 20. Si takwimu mbaya, ni takwimu nzuri kwa upande wa bondia kama bondia ambaye anapigana uzito wake ambao ni wa uzito wa kati, wanauita super welterweight. Ni upambano, ni uzito ambao unakutana na watu wengi ambao wako vizuri kabisa. Unakuta mwingine ana punch nzito, unakuta mwingine yuko ni mwepesi. Kwa hiyo mpaka kushindana mapambano 20 akiwa na KO 14, lakini amepata mapambano 6 ambayo ameshinda ya pointi, lakini pia alipoteza mapambano mawili, moja kwa KO na moja ilikuwa kwa kudondosha pointi. Hakuna draw kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunamwombea mambo mazuri ambayo akajitahidi kuwa makini kama alivyokuwa makini kumwelekeza Tony Rashid kwenye pambano lake la mwisho ambalo Tony Rashid aliibuka na ushindi kwenye Payback Night. Lakini pia Hassan Mwakinyo ni kijana, umri wake si mkubwa sana, ni kijana mwenye miaka 27, ambaye amezaliwa mwaka 1995. Kwa hiyo anaenda kukutana na mtu ambaye ni mkongwe kwenye upande wa masumbwi. Lakini tukiangazia Liam Smith, yeye ana umri wa miaka 34 akiwa amezaliwa tarehe 24 Julai mwaka 1988 huko Liverpool, England. Ana jumla mapambano 35 na ameshinda mapambano 31. Ni moja ya takwimu ambazo kiukweli zinatisha. Ana KO 18 lakini ameweza kushinda kwa pointi mapambano 13, amepoteza mapambano matatu akiwa na draw moja. Yeye ana draw lakini Hassan Mwakinyo amekuwa hana. Na mtindo anaotumia, anatumia ulingoni, mtindo wa orthodox kwenye upande wa ulingoni sasa wa kupambania, na ana urefu wa futi 5 na inchi 9. Ni na uzito wake ni light welterweight, ni uzito ambao unashabiana na Hassan Mwakinyo. Lakini pia Hassan Mwakinyo yeye ana urefu wa futi 5 na inchi 8, ni wamezidiana kidogo sana. Lakini pia hapa Hassan Mwakinyo kitu ambacho anatakiwa kujipanga ni juu ya ubondia. Ameonekana ni mzoefu kwenye upande wa mapambano ya ulingoni katika ngumi za kulipwa. Na vitu vya kuzingatia hapa kwamba wote wanaonekana ni wazuri kwenye KO. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo pia inabidi awe makini kwa sababu huwezi jua mwenzako amejipanga kiasi gani na huwezi jua kwamba amekuja na mbinu gani mpya, kwa sababu ukiangalia hata style ya mapambano wote wanatumia style moja ambayo ni orthodox, na kuna mengi tu ambayo kila mmoja anajua ameweza kujifunza kutoka kwa walimu. Na kuna watu wamezungumzia sana kuhusiana na Hassan Mwakinyo kwamba leo ni pambano lake ambalo litaenda kumuongeza daraja lokuwepo, basi anaweza kapanda juu kama atashinda kwenye pambano hili, na kama atapigwa sasa hapo nahisi itakuwa sasa anaweza akawa ameshuka lenki au akasalia pale alipo. Bado tujapata ule uchambuzi mzuri kuhusiana na hili swala. Lakini pia tukienda moja kwa moja kwa Mwakinyo, mapambano mawili ambayo aliweza kupoteza, alipoteza moja lilikuwa ni mwaka 2016, 2016 ambalo alipoteza dhidi ya bondia Shabani Kaoneka kwa KO. Shabani Kaoneka kama unavyoona pia ameweza kumtoa KO Bwana Mandonga, bendera ya kuzimu. Kwa hiyo Shabani Kaoneka kipindi hicho inaonekana alikuwa bora zaidi, akaweza Mwakinyo kupoteza. Lakini shindano la pili ilikuwa ni 2017 ambalo Hassan Mwakinyo alidondosha kwa alama ya pointi. Pambano hilo alipigana na Lendrush Akpan, akapoteza pointi hilo. Pambano jingine ambayo imekamilika mapambano mawili, ndio mabondia wawili ambao wameweza kubahatika kuonja ladha ya ushindi mbele ya bondia Hassan Mwakinyo. Na pambano la mwisho kupambana ambalo la 22, aliweza kupambana na bondia ambaye ni raia wa Namibia anaitwa Julius Indongo. Na Hassan Mwakinyo aliweza kushinda kwa knockout. Lilikuwa ni Septemba 3, 2021. Ambapo leo tena napambana ni Septemba 3 lakini ni 2022. Ni mwaka umeweza kugeuka. Kwa hiyo hapa tutegemee makubwa kuona kwenye ulingo kwamba anakutana na mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye ana uzoefu, ni mtu ambaye ameshinda mapambano mengi, ni mtu ambaye amepoteza mapambano machache, kwa sababu amepoteza mapambano matatu, moja ni draw. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo pia ameweza kupoteza mapambano machache na ameweza kushinda mapambano mengi kutokana na takwimu za upambanaji wake. Lakini ukimwangalia Liam Smith, pambano lake la mwisho kupambana lilikuwa ni Aprili 30 mwaka 2020. Ilikuwa ni ndani ya mwaka huu, lakini Hassan Mwakinyo ilikuwa ni nje ya mwaka huu, ilikuwa ni mwaka uliopita. Alipambana na Jazz Vegas, akashinda kwa KO katika raundi ya 10. Huyu ni Liam Smith. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anabidi awe makini kwa sababu mchezo wa ngumi kiukweli ni mchezo wa kuwaiana na ni mchezo ambao unabidi uwe makini sana, vinginevyo unaweza kupoteza pambano lako ambalo linaweza likakugharimu. Na tukiangalia hapa pia leo katika ulimwengu wa ngumi, hili ni pambano ambalo litazamwa na watu wengi sana na itarushwa television mbalimbali ili watu waweze kujionea, na mida ni saa 3 usiku na tayari pambano limeshaanza kwenye mapambano ya awali. Kwa hiyo hapa watu wengi sana nahisi wanatamani kuona mapambano haya ya ngumi yakiendelea na bondia wa Kitanzania kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia tukirejea kwenye upande wa mtandao wa Hassan Mwakinyo, leo ameweza kuposti vitu vile ambavyo kiukweli vimekuwa vikichekesha sana kuhusiana na bondia Shaban, bondia Mandonga. Kwa hiyo Karim Mandonga kwamba anasema kwamba hajazoea, kwamba mashabiki zake hawajazoea kumuona akishinda. Kwa hiyo mwalimu wake inawezekana kwamba aweze kumpunguzia mazoezi, hawajazoea kumuona akishinda, kwa hiyo ni nje ya makubaliano. Lakini pia ameweza kumpongeza Dullah Mbabe kwa kupata tangazo katika moja ya kampuni ya Azania kutangaza bidhaa. Kwa hiyo akasema ni kitu ambacho anatamani pia nje ya ngumi, ambayo nje ya bondia, basi uweze kupata kazi na zingine tofauti, ikiwa kama kuwa ambassador kwenye kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo hayo ni ya Hassan Mwakinyo katika mpambano wake dhidi ya Liam Smith B5, lakini Hassan Mwakinyo wanamuita Champez au Champez. Ni utamkaji tu. Ulikuwa nami John Michael Station aka The Old Boy kwenye hii pindi lako pendwa kabisa la Jamaa Sports ndani ya Jamaa Africa TV, na utatupata Instagram kama Jamaa Media, lakini pia ukinicheki Instagram kama Jamaa, kama John Michael Station au Oddity Boy O D D I T Y underscore O D D I T Y underscore B O I I, itakuwa ni fresh kabisa. Lakini pia nikusihi kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kwa wakati kabisa, kwa sababu unapopata taarifa unaweza kumjuza na mwingine. Itakuwa ni poa sana kama tukienda hivyo. Sina la ziada kufikia hapo, bali niseme bye bye.